Jambo mpenzi mtazamaji, na karibu katika kipindi hiki cha maswali kuhusu maisha. Vipindi vyetu ni vya mpangilio wa maswali na majibu ambayo wewe mpenzi mtazamaji huenda ukawa nayo kuhusu Mungu, ulimwengu, maombi na kadhalika. Kumbuka kuwa kipindi hiki kinaletwa kwako kwa hisani ya shirika la CTTW. Mie ni wako msimulizi Steve Amiri, na hii leo mgeni wetu ni Bi Martha Mwakazi Rombe ambaye ni mtumishi katika kanisa la Kianglikana na pia ni mwanahabari. Kwanza ningependa tuanze kwa maombi. Tuombe pamoja. Baba wetu mpendwa wa mbinguni, tuombe utusaidie tunapojifunza kukuhusu wewe. Katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amina.
Amina. Hii leo tutaangazia maswala kuhusu Mungu. Lakini mwanzo mie nitauliza maswali kisha mgeni wetu atatupatia majibu. Tukianza, je, kuna Mungu?
Swali nzuri kabisa, manake Mungu yupo. Alikuwa kitambo kabla ulimwengu ulipoumbwa. Na kwamba Mungu hata sasa yupo hapa pali tumeketi, ako kule, ako kila mahali, lakini yupo. Tungependa kusema pia kwamba Biblia inasema kwamba yule ambaye anasema hamna Mungu, yeye anaitwa mpumbavu katika neno lake Mungu kwa Biblia. Sasa pia katika kitabu cha Isaya mlango wa 9 kifungu cha 6 inasema kwamba yeye ni Baba wa milele. Na kama tukisema Baba wa milele inamaanisha kwamba alikuwa kabla uumbaji wa dunia. Basi Mungu yupo.
Naam.
Naam.
Je, kuna Mungu wangapi?
Swali nzuri Amiri. Mungu ni mmoja, lakini kuna utatu wake. Tutasema kwamba kuna Mungu Mwenyezi ambaye ni Baba, kuna Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo, na kuna Mungu Roho Mtakatifu ambaye ni Roho ambaye anaishi ndani yetu. Basi tutasema kwamba ni Mungu mmoja, ila kila mmoja ako na kazi yake ambaye anatenda, lakini ni mmoja. Kumbukumbu la Torati mlango wa 4 kifungu cha 39 ningependa kukisoma. Inasema hivi: kwa hiyo ujue leo hivi ukaweke moyoni mwako ya kuwa Bwana ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini, hapana mwingine. Yaani ni yeye tu huyo mmoja, lakini kazi ndo za tofauti.
Hivi unajuaje kuwa Mungu yupo? Unaweza kumwona?
Kwanza kabisa ni kwamba Mungu ni roho, eh? Yaani hatuwezi kumuona na macho. Nasema kwamba ameketi kama wewe Amiri hapo na kuona. Mungu ni roho na yupo kweli. Pia tungependa kusema kupitia tunaweza kujua kwamba Mungu yupo kupitia kwa neno lake. Ukisoma neno unaelewa Mungu yupo. Na Mungu yupo hapo. Unaweza kupitia pia kwa uumbaji wake, vile alivyoumba dunia, akaumba vitu viliomo. Hata nikikuona wewe naona kwamba Mungu yupo. Tatu, unaweza kujua kwamba Mungu yupo kupitia kwa ufahamu ndani yetu, ambapo vile tulisema hapo awali kwamba Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu, basi utajua kwamba Mungu yupo. Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza kwanza inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Basi yeye ndio muumbaji wa yote, ndio tutajua kwamba Mungu kweli alituumba. Hata tukiketi hapo ukijiuliza wewe unaweza jiumba, unaweza tengeneza kupe za macho yako ama nywele iliyo kichwani mwako? Hatuwezi. Ndio tunajua kwamba yupo.
Ni nani alimuumba Mungu?
Hamna yoyote aliyemuumba Mungu. Mungu hana mwanzo wala hana mwisho.
Ningependa kuuliza, hivi Mungu ni mume au mke?
Amiri, Mungu sio mme au mke, yaani hana jinsia, yaani ni juu ya zaidi ya dhana ya jinsia. Hatuwezi kusema Mungu ni mme ama mke.
Mungu ni Mungu.
Mungu ni Mungu, hivyo tu. Mungu ni roho. Mungu ni roho. Katika kitabu cha Cha Isaya mlango wa 66 kifungu cha 13 inasema hivi: mfano wa mtu ambaye mama yake amfariji, ndivyo nitakavyowafariji nyinyi, nanyi mtafarijiwa katika Yerusalemu. Yaani utaangalia wakati mara nyingi Mungu anaangaliwa kama baba. Uelewa, sasa huwezi kusema. Na pia unaona kwa neno tumesoma kwamba anafariji kama mama, unaelewa? Lakini inamaanisha kwamba hana jinsia. Yeye ni roho. Basi ndio maana wakati yatima hana mtu, yeye ndio baba yao. Yeye ndio kila kitu, baba na mama, utasema hivyo. Manake hana jinsia. Naam.
Mtu aliniambia kuwa Wakristo huabudu Mungu watatu. Je, huo ni ukweli?
Hiyo sio ukweli. Manake Mungu ni mmoja, lakini ako na nafsi tatu. Baba, Mwana, Mungu, samahani, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Yaani ni tatu kwa umoja. Hatuwezi sema kwamba ni watatu. Mungu ni mmoja
katika nafsi tatu.
Nafsi tatu. Na kila moja ni tofauti na binafsi.
Aha.
Ndio.
Je, Mungu aliumba kila kitu?
Mungu aliumba kila kitu. Milima, mabonde, maua, wewe, yani sisi binadamu, aliumba kila kitu. Tukiangalia katika Biblia, katika kitabu cha Mwanzo, ningependa kukisoma mlango wa kwanza kifungu cha kwanza, inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Yaani aliumba kila kitu kilichomo huku, kila kitu Mungu aliumba. Hatuwezi kusema kwamba Mungu aliumba ua na kuumba nyasi. Mungu ameumba vyote, wanyama, kila kitu tunachoona ni yeye ndio aliumba.
Yupo anayesema kuwa siamini kuwa Mungu aliumba ulimwengu, kwamba ulimwengu ulikuwepo hapo awali. Mtazamo wako ni upi?
Kwanza maandiko kama kawaida ndio jibu la kila kitu. Tuliposoma hapo katika kitabu cha Mwanzo kifungu cha kwanza kifungu Mwanzo mlango wa kwanza kifungu cha kwanza, ili tuliposoma inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Yaani bila yeye havingeumbwa. Basi ni yeye ndio aliweka, nitasema sijui niweke niseme ni kidole, alikiweka kidole chake hapo ama mkono wake hapo, ambapo ukiangalia hapo mwanzo kila kitu ni yeye ndo aliziumba. Anga, maji, milima, wanyama, hao wote Mungu aliumba hadi binadamu.
Kwa hivyo Mungu aliumba ulimwengu na kila kitu kilichopo ulimwenguni.
Kabisa.
Mpenzi mtazamaji, ningependa tuweze kuchukua mapumziko mafupi kisha tutarejea baadaye kidogo. Lakini iwapo una swali au maoni, usisite kuwasiliana nasi. Unaweza ukatutumia ujumbe mfupi kwenye namba 0721 970520. Unaweza pia kutuandikia barua pepe. Anwani yetu ni barua@twr.co.ke. Karibu mpenzi mtazamaji tena katika kipindi hiki cha maswali kuhusu maisha, ambapo hii leo tunazungumzia kumhusu Mungu. Mgeni wetu ni Bi Martha Mwakazi Rombe ambaye ni mtumishi katika kanisa la Kianglikana na pia mwanahabari. Je, Mungu aliumbaje ulimwengu?
Swali nzuri kwa kweli. Katika Biblia au kwa neno lake Mungu hatuambiwi haswa vile alivyo kwa ukubwa, yani vile alivyoumba ulimwengu, lakini ni alinena na mdomo wake akasema hiki kiwe na kikawa, kile kiwe hivyo hivyo hivyo. Basi ni ile neno alitamka ndio ulimwengu uliumbwa.
Hivi Mungu ana uwezo wa kufanya chochote?
Ndiyo kabisa, ana uwezo wa kufanya kila kitu. Kweli kuna jambo ambalo Mungu haliwezi?
Hamna.
Hamna. Katika kitabu cha Luka mlango wa kwanza kifungu cha 37 yasema hivi, hebu tusome pamoja. Kwa maana kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
Naam.
Kwa Mungu hakuna lolote lisilowezekana. Basi tumesikia waimbaji wakiimba, watu wakisema ni ukweli, manake kile mwanadamu anaweza Mungu anazidishia yote, anazidisha yote hayo. Basi yeye ndio kila kitu, yeye anaweza.
Yupo aliyesema ni lipi Mungu asiloliweza?
Ni kweli.
Hakuna.
Hakuna, hakuna.
Naam.
Naam.
Iwapo basi Mungu ana nguvu zote, mbona hajakomesha vitu kama vile dhoruba, vimbunga, magonjwa kama vile virusi?
Katika dunia yetu hapa kuna mambo mengi vitatufuata. Kuna vitu tumefunikwa macho na vingine ni kutuinua kwa imani kwamba tuwe na nguvu, tumtumainie Mungu. Unajua wakati mwingine Amiri, ukipewa kila kitu we utamsahau Mungu, lakini wakati Mungu anaruhusu, manake si Mungu anazileta, lakini anaruhusu ziingie katika maisha yetu ya kutusumbua, basi inatufanya tuinuke kwa imani, inatufanya tuwe watu wa kumtumainia Mungu na tuwe na nguvu katika maisha yetu. Kitabu cha Warumi mlango wa 8 kifungu cha 22 yasema hivi, ningependa tusome pamoja. Tunajua kwamba mpaka sasa viumbe vyote vimekuwa vikilia kwa uchungu mkali kama ule wa uzazi. Yaani ingawa kuna hayo machozi hayo, haya mambo hayo tunayapitia, kwamba tunajua kwamba imani yetu inazidi kuwa na nguvu, tunazidi kumtumainia Mungu. Na ikiwa Mungu anataka kuzisimamisha itasimama. Mungu akisema Amiri na kuponya, umepona. Lakini akisema naye Amiri inabidi ubebe, inamaanisha kwamba unamtumainia yeye, unamwangalia yeye ndio akuwe nguvu yako. Basi inafaa kutuinua katika imani.
Naam. Je, Mungu anajua kila kitu?
Ndio, anajua kila kitu. Katika kitabu cha Waibrania mlango wa 4 kifungu cha 13 ningependa kukisoma. Inasema kwamba katika neno la Mungu hakuna kiumbe chochote kilichofichika machoni pa Mungu. Kila kitu kimefunuliwa na kuwekwa wazi machoni pake yeye ambaye hatuna budi kueleza habari zetu zote kwake. Yaani kwamba Mungu ako kila mahali. Anatuona, anatusikia, anatuelewa. Basi anajua kila kitu. Anajua shida zako, anajua vile unavyohisi, anajua hata ukijificha huko peke yako, anajua uko hapo. Manake yuko nawe kila mahali ulipo.
Shukrani sana Martha kwa kutujuza mengi kumhusu Mungu. Sasa mpenzi mtazamaji, ningeomba tuweze kuomba pamoja na utarudia baada yangu. Mungu mpendwa, asante kwa ukuu wako na nguvu zako. Nakupenda. Amina.
Amina.
Basi asante kwa kuomba nami. Kwa hivi sasa tunafika tamati mwa kipindi hiki cha leo na kushukuru sana kwa kuweza kujumuika nami. Kipindi hiki hutayarishwa na kuletwa kwako kwa hisani ya shirika la CTTW na Transworld RadioKenya. Basi iwapo una swali au maoni, usisite kuwasiliana nasi. Unaweza tutumie ujumbe mfupi kwenye namba 0721 97 0520. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa njia ya email. Anwani yetu ni barua@twr.co.ke. Mgeni wetu hii leo amekuwa ni Bi Martha Mwakazi Rombe. Shukran. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuweza kuwa nasi hadi wakati mwingine. Kwa heri.